Kuna wengine ambao hawajafika, wakifika tutawa introduce. Thank you and God bless you. Karibu mheshimiwa.
Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanti ofisi ya bursary. Nashukuru sana kwa kazi nzuri mnafanya. Kaji nimesikia kuna mwingine ameandika kwa wodi ya kwamba mimi ninauza bursary, na ningeliomba you take up that issue because sijui kama mnauza, mtaniambia leo kama wamenunua kwenu, na kama kuna mtu amenunua mtanielezea pia, na pia kama kuna yule nimeuzia nitaomba msamaha kama nimeuza, lakini kama sijauza naye ni pepo ashindwe. Leo hatuna mambo mengi, tunajua ya kwamba tuko na mzigo ya watoto wetu. Hizi basi mkipata leo, make sure kwamba kesho iko shuleni na imepelekwa kwa bank. Kwa maana sijaandikwa, sikakawia kidogo kabla pesa sijapata pesa. Kwa hivyo ikifika by the end of this month itakuwa ime expire. Kwa hiyo ukipata leo, make sure kwamba kesho iko wapi. Na kuna pia watu wengine kwa wanakuja wanatafuta bursary tunawapatia na wanakosa kuja kuchukua. Sijui hao tutawafanya namna gani. Wanafanya wale watu wanahitaji kabisa msaada wa bursary wanakosa kupata. Kwa mfano tuko na checks ngapi zilibaki? 42. Hiyo ni pesa imepotea watu wangu. Na mtu akikuja hauwezi ukamnyima, lakini kuja kuchukua, sijui ni biashara gani ako nayo ya kwanza achukue, ama ni ile tu anataka kufanya mwenye hataki ako na hitaji afanye nini akose kupata. Na pia huwezi ukajua nia ya mtu, si ndio? Kwa hiyo tafadhali ukikuja kuchukua form, ukiitiwa check, kuja uchukue basi yako. Sasa watu wangu, so 45 times 5,000, that is over 200,000. Ingesaidia watoto wangapi? Singesaidia watoto wengi. Kwa hiyo na usichukulie mtu. Kuna wakati pia wengine walichukulia wenzao ikakuwa wamepeleka, sasa ikakuwa ni yao. Kwa hiyo hata ukisikia ni jirani yako, nenda umwambie kwamba nimesikia cheki yako, fanya nini? Ukujie uchukue, sawa? Yuko maana last time tulisema watu wakasema kwamba acha nichukue. Kumbe wakati ile mtu alisema kwamba acha nichukulie fulani, yeye alichukua akapeleka shule. Wengine wakaenda kuuza kwa shule, wengine wakaenda kupatiana kwa watoto wao, na hii ili hali basi haikuwa yao. Kwa hivyo naomba tu watu wangu, mnaona tumejaribu kurudisha sanity Soweto, si ndio? Haikuwa ilikuwa hivi zamani kweli? Si tuna utulivu siku hizi. Wache utulivu uendelee. Watu wajue kwamba Soweto pia siku hizi sio ile watu wanafanya nini, walikuwa wamezoea. Soweto ya leo ya utulivu ni watu wenye wako machua na watu wako na akili zao, si ndio? Asanteni sana. Mimi kazi yangu ya leo issue bursaries. Na niki-issue bursary leo Saturday nitapeana forms za first term. Kwa hivyo kama umepata leo, hiyo form ingine Saturday. Sasa niangalia kama mtafanya nini? Hapana. Hapo tumekubaliana. Hapo tumeelewana. Na bado tunapendana. Asanteni sana. May God bless you.